Wilaya ya Kisarawe. Nakushukuru sana mkuu kwa kunipa fursa hii kuongea na wananchi wa kata ya Marumbo. Sio mara ya kwanza kuonana na mimi, tulikuja kipindi kilichopita, lakini kwa kuwa elimu ni endelevu na kila siku kuna mabadiliko, inabidi tusimame tuongee na nyinyi na kukumbushana. Jambo kubwa naloomba kuwaambia wananchi wenzangu ni kwamba hapa kunaonekana ni sehemu mojawapo yenye mwingiliano mkubwa. Kama kuna mwingiliano mkubwa, ina maana kila siku tunapokea wageni wanaotoka mahali sehemu mbalimbali. Kama tunapokea wageni wanaotoka sehemu mbalimbali, ni lazima tutambuane. Idara yetu kwa sasa inahamasisha watu kumjua jirani yako. Tunatambuana hapo tulipo, jirani yako ni nani? Wageni wengi wanakuja, wanaingia kutoka Pugu, kutoka sehemu mbalimbali. Nimesikia kwamba maeneo ya ardhi yanapatikana. Tunauza ardhi kwa wageni. Ina maana kama tunauza, tunauzia wageni kwa sababu wenyeji si tunayo ardhi yetu. Sasa je, tunaowauzia tunawajua vizuri? Tunapokaribisha wageni bila kuwatambua, athari zake ndio hizi nyingine tunazozisikia. Ninasikitika sana kusikia wananchi, mfano kijiji cha Kikwete, wezi wanaingia pale wanaiba, na nyie mnasema hamuwatambui. Ina maana hatutambuani. Kama tungekuwa tunatambuana, tungewajua wezi wetu. Ina maana matukio mengi yanawezekana yanatoka mbali kwa sababu hatuna umoja wa kufahamiana. Sasa niwaombe, nitumie fursa hii kuwaomba tufahamiane. Idara ya uhamiaji sasa hivi inahamasisha mjue jirani yako. Ukimjua jirani yako kuna faida ambazo tunazipata. La kwanza, unajenga uzalendo. Hapa tungekuwa tunajua, kazi ingekuwa rahisi, tungemtambua ni nani na anafanya nini. Na hapo kama hatumjui, ina maana ni tatizo. Tunahatarisha usalama wetu kwa kuleta matukio ya kutoka sehemu za mbali. Inavyoonekana vitendo vya uhalifu kama hivi sio tabia yenu. Maana kama ingekuwa tabia yenu wala msingelilisema. Kwa hiyo sasa tunakaribisha kitu kipya kwa kutojua jirani zetu. La tatu, tutakaribisha na matatizo mengine kama magonjwa makubwa. Mnasikia wengine wanasema huko kuna magonjwa, watu wanababuka ngozi, wanafanya nini. Tusipofanya hivyo magonjwa yatakuja hapa kwetu, na hapa tunasikia hospitali hazitoshi. Tutalazwa wapi na tiba ziko wapi? Lakini ukimjua jirani tayari itakuwa rahisi kwamba huyu kaingia labda na kitu kipya. Lingine tunasema watoto wanaongezeka, watu tunaongezeka, serikali itashindwa kupanga mipango yake kwa sababu idadi ya watu itakuwa kubwa. Ikiwa inajua idadi imeongezeka, inapanga kulingana na wingi wa watu. Sasa watu wanaongezeka na hata taarifa serikali inakuwa haina. Faida ni nyingi, kubwa zaidi, ardhi ni mali ya Watanzania. Sasa kama sisi tunauza ardhi, wala umuulizi wewe ni nani, hana kitambulisho hata cha taifa kwamba tutambuane, unauza tu. Kama mkuu wetu alivyosema, watu watakuja kuchapwa viboko hapo baadaye. Na viboko utajua vinapotoka, maana watoto wanakaa hawa, hatutapata cha kuachia kama sisi tulivyorithi. Kama tutauza ardhi yetu kwa Watanzania wenzetu na kuwatambua tunamuuzia nani, inakuwa ni ngumu mtu anapokuwa ameshanunua alafu serikali inamwambia wewe sio raia, alafu tunaanza kumnyang'anya. Hilo nimelikumbusha, ardhi ni mali ya Watanzania. Na pia kubwa zaidi, wanaostahili kupiga na kupigiwa kura ni raia wa Tanzania. Uchaguzi ni wetu. Kama ni wetu, watakaochaguliwa wawe Watanzania na watakaopiga kura wawe Watanzania. Hayo ndiyo maelekezo. Lakini zaidi ya yote, mimi ni waombe, kuna watu wanakuja wahamiaji haramu. Dhamana ya udhibiti sio ya uhamiaji tu, kila chombo cha ulinzi na usalama kimepewa dhamana hiyo. Kwa hiyo hawatakiwi watu wasiokuwa raia kukaa bila utaratibu. Kama unamuona mtu umuelewe. Mfano Kikwete hapo tumeshaenda mara kadhaa, wahamiaji haramu wapo maeneo yenu na mnawajua, sio kwamba mjui.
Tunatumia nguvu kubwa kuja kuwakamata huko mashambani, na nyinyi ndio mnaowaweka kwenye nyumba zenu, mnawapangisha, wanakula kwenu, mnawapa nafasi za kulima. Sasa sheria inasema jambo moja ambalo naomba kila mtu alizingatie. Iwapo mtu atakamatwa kwenye nyumba ya mtu, umempangisha, iwe ni gari, iwe ni shamba, inatakiwa serikali itaifishe. Sasa fikiria, kibanda chako umekitafuta kwa shida, alafu anakupa shilingi 5,000 kwa kulala, alafu serikali inakichukua. Hatutaki tufike huko. Kama unamuona kuna mtu asiyemuelewa, kama sisi hatuwezi kufika kwa wakati wote, viongozi wa kijiji wapo, watendaji wapo, lete taarifa kimya kimya kama alivyosema mwenzangu, alafu tutakuja tutafanya kazi yetu. Lakini kuna wale ambao ni wahamiaji walowezi waliokuja siku nyingi, wameshazaliana na wana watoto, hao utaratibu wao ni tofauti, ni kuwatambua wajiorozeshe, alafu yule waziri mwenye dhamana atawathibitisha. Tofauti na hapo, hata kama ulipata 2003, napokuja kwenye uhakiki ukamleta mtoto wako nikagundua ni mhamiaji mtoto wa mhamiaji mlowezi, kwa sababu utaratibu ukufatwa, inabidi ni kuondoe kwenye mfumo. Sasa hapo changamoto ndio inapoanza. Kwa hiyo mi naomba tunapoorozesha na tukipita, tunapokuwa tunahakiki vitambulisho vya taifa, tukasema wale wahamiaji walowezi, mfano wenzetu wa Msumbiji wako siku nyingi huku, muwe tayari kujiorozesha ili mchakato ufanyike na nyiwe mwalalishiwe muweze kumiliki ardhi kufanya na mambo mengine. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, na mambo mengi, lakini niwaombe tu taarifa zifike. Kama kuna lolote, mimi ni afisa uhamiaji, namba yangu nawatajia 0715 460 637. Naomba ushirikiano. Jambo moja tuondoke nalo, mjue jirani yako, tutambuane wenyewe kwa wenyewe, na kama kuna mtu una mashaka nayo lete taarifa.